Sawa Devu, jamani bosi, sawa ni sawa sawa, congratulations. Sawa sawa, but we are just caring. Tumekuwa tukicare because tumeona mengi, tukaona mengi, na as they say, usiamini kila mtu, so ni sawa to move on, tuendelee kusonga mbele. Sawa watu wangu, to move on, tuendelee kusonga mbele, tukizidi kuomba wakina Bravo wasije wakamhonga hela ama wakamfanya kitu chochote kibaya. Tumeona, niliwaambia na nikawaambia hata kwa hiyo nini hii video ingine ninatuma hapo, nimesema ile tu siku ya mwanzo niliona nani, niliona OCS nikamwona vile walikuwa wakimpeleka Freddy, nilijua hawa ni narcissist. Narcissist hawawezi kukuachia nafasi uongee na wala hawawezi. Kwanza kitu ambacho wanakiongopea sana ni ukweli. Watu wanaogopa mabuleti kule, watu wanaogopa kukufa na magari huko, watu wanaogopa ukimwi, watu wanaogopa vitu kule nje, na lakini hawa wanaogopa kusema ukweli. Na sisi hawawezi kusema ukweli hata ulie ucheke, hawawezi kubali. Mtu anajikana mpaka mwenyewe hadi unaangalia huyu mtu unasema watu wanazaliwa, huyu walimzaa, walimtapika ama walimwangua. Nikambe mtu alianguliwa kama vifaranga, manake mtu mwenyewe yuajikana hadi yeye mwenyewe anajikana. Mm? Sasa hapa akisema hata ni vile tu Ofisa Fred ulisahau kusema waliko, kwa sababu wakimuua yule ni kwa sababu yule alikuwako amekataa, kwa sababu alisema nini? Alisema ile video ile akasema nini? Msije mkawa mwanitia nini dili ya kwenda kuuana kama ya last time. Sasa vile hata Fredi alisahau kusema, naye Dev ameishikia hapo hapo amsikizishe. Hicho ndio kilikuwa kwa sababu cha kumfanya nini, kumuua yule. Manake walifanya nini? Alikuweko ankataa. Walivyomwambia saa 11 tunaenda kazi, akasema kama ni ile deal ya kuuana kama ya last time mimi siendi. Hmm? Sasa huku ajui kama ataulizwa. Wajua huwa wanapenda urongo sana hawa watu, na hawajui kuwa watapata mtu wa kumuuliza maswali yale maswali yaliyoulizwa pale, huku anakana mpaka anasema si yeye, wali edit. Kwa hivyo pia wali edit mpaka na sauti yake. Kwa hivyo sasa vile alikuwa akisema alimwacha naye. Sasa yeye kwa sababu unajua mtu mrongo huwa anasahau kuwa ukiwa mrongo lazima ugraduate kwa kuzidi kudanganya. Manake urongo, ukidanganya urongo huu, ukiulizwa itabidi uongeze urongo mwingine juu ikoleze tena, hivyo hivyo itabidi ibidi. Sasa hawa huwa wanasahau na urongo, wanasema urongo huu hajui kama utamshikilia pale mbele. Sasa akiwa anakataa anasema kuwa ati walifanya nini, ati yeye hakusi yeye huyo, na alivyokuwa akiondoka akienda, alivyokuwa akikimbia akisema anasahau kuwa watamuuliza huyo Obanda, atajisema kuwa alimwacha Fredi na Obanda. Okay, alimwachia wapi? Alimwacha wapi? Huku ameruka urongo, ametoka futi zote hizi hadi kule. Ile siku alikuwa kuna wakina Bravo, ile siku alikuwa kuna wakina Bravo wakiinsist kufanya nini? Kuenda kutafuta. Na si ni warongo vile wanavyopenda urongo, huwa hawajui kama kuna kitu alisema hivi ambacho utamuulizia pale, mbona wewe si uliniambia hivi, mbona hivi? Sasa akisema hamjui Bravo, mwenyewe ametamka jina ya Bravo hapo. Na jana sahau alikuwa anasema nani? Bravin. Leo akageuka akasema nani? Akataja mwenyewe Bravo. Manake ni jina limezoeleka, manake wanafanya kazi pamoja. Hmm? Sasa swali ni pia mimi niulize, alivyokuwa akiinsist yule msichana mmesaviwa msichana kila siku alikuwa akija. Okay, iliishia wapi? Mbona sasa kama walitaka kweli msichana aseviwe, mbona hawakwenda kumsaidia? Hmm? Mbona hawakwenda kumsaidia? Okay, saa hii Ofisa Ibrahim ndio huyo anataabikia kule. Mbona hawa kama ni kweli walikuwa wafanya vizuri, mbona hawajamtoa Ofisa Ibrahim ambaye aliingilia kwa hii kesi? Mbona hawamsaidii? Hmm? Hawa watu wanaogopa urongo, wanaogopa kusema ukweli. Hata kwa hiyo ni nyingine nimesema usishangae akajikana mwenyewe, na si ni kweli amejikana. Hata nimecheka nikasema wala manaka haya mimi siwezi kusema ati si wajui, najua nasi hawawezi kusema ukweli, hawawezi kukubali ukweli, hawawezi, wanaogopa, wanaogopa kabisa. Na hii kitu ya kunani ya kugaslight hii pia wanaipenda sana, ama hii kitu ya kugeuza story wanaipenda sana, wanapenda kugeuza story Na huwa sasa Mungu vile alivyo, na yeye atafanya siku moja hii yote vile wanakusemea uongo, wakikuharibia jina, wakikuharibia jina, huwa Mungu naye anamwachilia, anafanya kibao moja hivi, anafanya tendo moja hivi ambalo lilo tendo watu wote sasa wanakubali, wanasema kumbe yale fulani alikuwa akisema ni ukweli. Wanajionea, anashindana kujitoa pale. Mmejionea nyinyi wenyewe vile anavyokataa hadi huyu nani huyu IPOA ameona, yani imagine hajaona Kibet kwa action, lakini ameona ya kwamba Kibet anatumia nini yake, anatumia nini yake, rank yake vibaya, anatumika vibaya, na ni kitu tuliona yeye amekuwa ni mtu wa kutumwa tumwa tu, wa kutumwa, haangalii repercussions zake. Okay, sasa saa hii tuangalie OCS aliyekuwa kwa akimtuma, OCS aliyekuwa kwa akimtuma, wajua hata OCS yeye alikuwa ndio huyo mtuma huyo akienda kuua. Sasa yeye hajajiuliza kama wote wakiwekwa ndani nani Kibet ndio atapata mashtaka makubwa sana, ama kama ni kuhukumiwa atahukumiwa pakubwa sana, manake yeye ndio alikuwa anatenda tendo. Huyu alikuwa kwa akimtuma na anaweza mruka amwambie mimi nilikutuma, kama ulikuwa mbona ulienda, kama ulijua ni vibaya, mimi si uliniona hapo, uliniona hapo, unaona? Sasa OCS na Kibet wakiwekanishwa pamoja, vile vitu ambavyo nini Kibet ametumwa akifanya, amfanya vitu nyingi, na yeye ndio alikuwa yuwafanya, alikuwa yuwatumwa. Na OCS alikuwa ni mjanja, akajua siku moja itafika, na hataki hiyo siku ikifika awe yeye alifanya kitu, iwe ni huyu Obanda ndio alikuwa yuwafanya, no sorry, huyu Kibet ndio alikuwa yuwafanya, ndio Kibet ndio alikuwa yuwafanya. Ni hayo tu watu wangu, tunashukuru, tunaanza kuona mwanga na tunafurahia kuona ni sawa. Devu sawa, congratulations, sawa sawa, tumekubali, tumekubali na tumekubali yaishe jamani. Haya jamani, watu wangu, kindly drop your comment pale, kindly subscribe kama huja subscribe, like, alafu tena Mungu awalinde na awabariki, na tuzidi kuombea hawa ofisa wetu jamani, wawe yani. Sasa mimi huwa napenda kuchunguza kitu. Huyu tu kuna time yenye walisemea Freddy uongo. Huyu madam yani walishtuka wote pamoja, ile body language walishtuka wote pamoja na huyu mwingine. Wakasema yani ile wakimtetea wakijua huyu asemea Freddy uongo. Hapo ndio nikajua aha, tuko kazini, kazi imeanza sasa. Ndio hayo watu wangu, kindly nawapenda sana. Like, comment pale na subscribe kama huja subscribe, na tuzidi kuombeana jamani, na tuzidi kuombea hawa wakuu wasije wakaingia taabani jamani.